Kiukweli nilikuwa natamani hao jamaa wakutane fainali, PSG vs Bayern Munich. Yaani ni mechi yenye hadhi ya fainali kabisa, kwa sababu ndo timu bora barani Ulaya kwa sasa hivi, best of the best, ndo timu bora barani Ulaya. Lakini of course ni kitu kizuri wanakutana nusu fainali, kwa sababu tutaweza kushuhudia mechi mbili ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo it's a bonus kwetu sisi washabiki wa football kwamba tunashuhudia hawa giants wawili ambao wamekuwa na consistency nzuri msimu huu katika Champions League, hata katika mashindano yao ya ndani. Kwa hiyo ni timu bora zinakutana leo katika hatua ya nusu fainali. Sasa kuna vitu ambavyo vitafanya mechi hii kuvutia zaidi, hasa hasa aina yao uchezaji timu zote mbili. Mechi hii itachezwa saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na itaonekana kupitia DStv channel ya 222 Super Sport, ambapo mechi utaitizama kupitia kifurushi cha Compact ambacho ni shilingi 68,000 tu. So tunaangalia PSG namna ambavyo wanacheza. Timu za Luis Enrique siku zote tunajua zinavyocheza ni kwamba ni possession based football, wanapenda kumiliki mpira kutokea nyuma. Kwa hiyo build up zao wataanza kwa goalkeeper, short passes kwenda mbele, watajitahidi kucontrol tempo ya mchezo, watajitahidi kucontrol kila sehemu ili watengeneze nafasi nyingi za kufunga. Na kingine wanapenda kutumia hizi pembeni, kwa maana kwamba kwa Kvaratskhelia na kwa Dembele na Desire Doue ambao huwa wana switch sometimes. Kwa hiyo mashambulizi yao mara nyingi huwa yanapitia pembeni PSG. Kwa upande wa Bayern Munich, wao kucontrol mchezo sio issue. Yaani kwamba kumiliki mpira sio issue. Yaani wanaweza wasimiliki mpira lakini wakakufunga. Yaani hata mechi ya kwanza ambayo walikutana katika ile league phase, PSG alishinda, Bayern alishinda 2-1. Hakucontrol mchezo wote, yani hakumiliki mpira kabisa lakini akashinda. Kwa hiyo Bayern Munich wao wanachokifanya ni kwamba mpira wao wako direct and vertical, kwamba njoo tunakuja, njoo tunakuja, kwa maana ya kwamba wao wanashambulia very direct kuliko kupossess mpira kwa muda mrefu. Na kingine wana wachezaji ambao ni clinical finisher kama Harry Kane, kina Diaz, akina Michael Olise. Kwa hiyo watakushambulia direct, hawatotaka kumiliki mpira kwa muda mrefu. Na kingine ambacho kitawasumbua PSG ni kwamba hawa Bayern Munich wao ni timu ambayo inafanya high pressing, kwamba watakupress kutokea mwanzo, sababu PSG wao si wanapenda kuanzia kwenye box lao. Kwa hiyo tutashuhudia kwamba pressing ya Bayern Munich itaanzia hapo hapo kwenye box la PSG kama ambavyo walikuwa wanafanya kwenye mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo tunataka kuona Luis Enrique atakuja na plani gani ambayo ya kuescape au ya kuepuka huo mtego wa pressing wa Bayern Munich. Kwa hiyo tukija kwa upande wa defensive, timu zote mbili kuna mapungufu. Tukianza na upande wa Bayern Munich, kitu ambacho kinawasumbua hata kwenye mechi ambazo zimepita, tumeangalia jana juzi kwenye mechi ile ya Mainz, hata kwenye zile game mbili dhidi ya Real Madrid, ni kwamba jamaa wako very exposed kutokana na wanapofanya high pressing wanaacha nafasi kubwa nyuma. Kwa hiyo wanakuwa very exposed kwa timu ambayo hasasa ambao wako na Dembele, wako na Kvaratskhelia, kina Desire Doue ambao wataweza kuwashambulia kutokana na hizo space ambazo wanaacha nyuma. Ndio maana tunashuhudia Bayern Munich ni timu ambayo inaruhusu magoli mengi sana, lakini kitu ambacho wao wanaweka nacho ni kwamba utatufunga tatu na sisi tutakufunga goli nne. Yaani hiko ndicho ambacho wao wanajivunia. Kwa hiyo wako exposed sana. Na upande wa PSG kitu ambacho kinawakosi defensive ni kwamba wakikutana na timu ambazo zinafanya hizi quick transition huwa wako very weak, yani wanaruhusu sana magoli. Kitu kingine ambacho naweza nikakiona, ambacho naweza nikakisema ni kwamba kwa upande wa ufungaji, Bayern Munich hawahitaji nafasi nyingi ili wakufunge goli. Yaani wanaweza kupata nafasi tatu kwenye mechi wakafunga mbili au tatu zote. Tofauti na PSG ambayo wao hawako very clinical kwenye finishing, kwamba wanaweza wakapata nafasi tatu wakapata moja. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, yani efficiency yao sio kubwa sana kulinganisha na Bayern Munich, ingawa hizi ndio timu ambazo zimefunga magoli mengi katika Champions League msimu huu, wote wamefunga goli 38 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutashuhudia vitu vingi sana na natarajia kuona magoli mengi of course kutokana na timu ambavyo zinacheza.